Agutu Rosa, KTN.
Naam, tuangazie siasa sasa katika eneo la magharibi ya nchi. Muungano wa upinzani unazidi kukumbwa na changamoto kuhusu nani atakayechaguliwa kubeba bendera ya muungano huo katika uchaguzi mkuu wa urais wa mwaka 2027. KTN imepata taarifa kutoka kwa wandani wa muungano huo kwamba upande wa magharibi mwa nchi umetengewa nafasi ya mgombea mwenza na kwamba viongozi wa eneo hilo watalazimika kukubaliana na jina moja liwe liwalo. Na sasa kama anavyoarifu mwanahabari wetu Haman Kamarike, tayari majina matatu yametajwa kuwania nafasi hiyo ya pili katika muungano huo.
Kwa hivyo watu wa hapa Kimilili mnasemaje?
Huku siasa za Kenya zikizidi kushika kasi kuelekea uchaguzi mkuu ujao, upande wa upinzani unaendelea kufanya kila juhudi kuhakikisha kuwa Rais William Ruto hatapata muhula mwingine wa uongozi. Kulingana na taarifa za ndani, kamati inayoshughulikia mchakato wa kumtafuta kinara wa muungano huo imekubaliana kuwa eneo la magharibi mwa Kenya litapewa nafasi ya mgombea mwenza, huku juhudi zikiendelea za kumpata atakayebeba tiketi ya urais. Taarifa hizo zinaeleza kuwa tayari watu watatu wametambuliwa katika nafasi hiyo. Wao ni seneta wa Nairobi Edwin Watenya Sifuna, gavana wa Trans Nzoia George Natembeya na aliyekuwa waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa.
If the feeling within the opposition is that Western is very critical, then the thinking should not even be that they are going to give them the running mate, that they are preserving the running mate slot for Western. It would be rather obvious that then they should be the ones to field the presidential candidate.
Hata hivyo, swali ni kwa nini magharibi ipewe nafasi hiyo ya pili?
The Mount Kenya region, including what we have traditionally called Central Province, command 32% of the vote. Western has 18% of the vote. If you put those two together, you already have 50%. What is left is to look for one vote. Move on. That is if indeed the opposition is genuine and it is convinced and it's persuaded in its regular refrain of Ruto must go, of one term. And since I've said Sifuna and I've said youth, then allow me to say give him Ndindi Nyoro as his running mate. It will be a very exciting ticket. And now I want to modify my earlier sentiment. I said that by 10 o'clock, Ruto will be in Sugoi. No, by 8 o'clock, Ruto will be in Sugoi.
Kinachosalia sasa ni kuona iwapo Waziri Mkuu Musalia Mudavadi na Spika wa Bunge la Taifa Moses Masika Wetangula wataendelea kubaki katika kambi ya Rais William Ruto kuelekea uchaguzi ujao.
Abaluhya do not follow their leaders. The leaders follow them. And when any leader refuses to follow them, he becomes irrelevant. And that is why Weta is signaling his departure. And it should not surprise me that Mudavadi might find a formula of also departing. Otherwise, as things stand, they have nothing to deliver to Ruto.
Haman Kamariki, KTN.
Naam, kimataifa ni kwamba hali ya tahadhari imetanda katika ukanda wa